Shetani ameleta magonjwa ndani ya mwili wako. Unapoomba kwa Yesu, Yesu analeta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi ya kurejesha vile ambavyo tumeibiwa. Kwa hiyo shetani anaiba vitu vingi, anaweza akaiba uchumi wako, anaweza akaiba afya, anaweza akaiba amani. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa nani? Wa nini? Wa amani. Shetani ana uwezo wa kuondoa amani kwenye familia, familia ikawa ya mafarakano, ya magomvi. Shetani ana uwezo wa kuondoa amani kwenye ndoa, amani kwenye taasisi, amani kwenye nchi, nchi ikawa nchi ya kupigana vita tu. Kwa hiyo tunapoomba Mungu anarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kusema maombi ya urejesho kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo andiko la msingi tunalotembea nalo ni Zaburi ya 69 mstari wa 13 mpaka wa 18. Zaburi ya 69 mstari wa 13 mpaka wa 18. Zaburi ya 69 mstari wa 13 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wako uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia. Na katika vilindi vya maji mkondo usinigharikishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo lisifumbe kinywa chake juu yangu. Bwana unijibu, maana fadhili zako ni njema, kwa kadiri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche uso wako mimi mtumishi wako, maana mimi nipo taabuni. Unijibu upesi. Uikaribie nafsi yangu, uikomboe, uikomboe kwa sababu ya adui zangu, unifidie, kwa sababu ya adui zangu unifidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Daudi alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, lakini kuna mambo kama mfalme angeweza kuyahitaji kutoka kwa wafalme wengine. Kuna mambo kama mkuu wa nchi angeweza kuyahitaji kutoka kwa wakuu wa nchi zingine. Lakini Daudi anaanza kwa kusema, nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu. Kwa hiyo Daudi anajua yako mambo yanamhitaji Mungu moja kwa moja. Kwa nafasi utakayokuwa nayo, kwa kadiri ya maisha utakayokuwa nayo, yanamhitaji Mungu ahusike moja kwa moja. Na yako mambo unaweza ukayapeleka kwa ndugu zako au kwa jamaa zako au kwa rafiki zako wakakutatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yeye kama mfalme alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhitaji msaada kwa wafalme wengine au kwa viongozi wa nchi nyingine, lakini anajua hili jambo nililonalo halimuhitaji kiongozi mwenzangu, halimuhitaji binadamu mwenzangu, haliwahitaji matajiri, hawahitaji watu wenye elimu, linamhitaji Mungu moja kwa moja. Ndio maana anasema nami maombi yangu na kuelekezea wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo bila Mungu kuhusika, mwanadamu hauwezi. Hata uwe na nafasi gani katika jamii, unamhitaji Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na ukaomba, Mungu ni mwaminifu. Ndio maana anasema ni usiniache nikazama matopeni. Manake yeye Daudi pamoja na kuwa mfalme, pamoja na kuwa mtawala, kuna mambo yalikuwa yamemkwamisha kwenye matope. Na matope anayeongelea hapa ni matope ya kiroho. Anatoa mfano wa matope haya. Unajua ukipita kwenye matope, matope yana tabia ya kumeza, kukamata miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwenye matope, unazama, miguu inaingia kabisa. Unataka kutoa hivi mguu huu ili unyanyue mguu mwingine, haiwezekani, unazidi kutitia. Kwa hiyo alipita kwenye vitu ambavyo alijua kabisa hali ninayopitia nikimwambia mwanadamu hawezi, Nikimwambia matajiri walioko ndani ya nchi yangu hawawezi, nikiwaambia wakuu walioko ndani ya mataifa hawawezi. Akamwendea Mungu moja kwa moja. Na wewe unajua kabisa yako mambo umejaribu kuwashirikisha watu wa kila aina, bado yamebaki pale pale. Umejaribu kuwaeleza watu wa kila namna, bado yamekamata pale pale. Jioni ya leo au mchana wa leo, yapeleke moja kwa moja mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu, atayafanya. Haijalishi ni matope ya aina gani yamekukamata. Yanaweza kawa ni matope ya magonjwa, yanaweza kawa ni matope ya madeni. Kwa sababu wakati mwingine tunapambana kibinadamu, lakini unakuta jambo unalopambana nalo limekaa kiroho. Jambo likikaa kiroho, hata kibinadamu kipambana namna gani, linabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya rohoni yanatatuliwa kiroho. Na katika ulimwengu wa roho, anayetatua matatizo ya kiroho ni Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Ndio maana hatumuoni Mungu kwa macho ya nyama. Huwezi ukasema Mungu ndio huyu hapa amekuja kunisaidia. Mungu ni roho. Kwa yale ya kiroho ambayo yanasababishwa kwenye maisha yetu na nguvu za rohoni, nguvu za giza, Mungu ni roho, anasimama kwenye ulimwengu wa roho. Unapoomba anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema niite nitakuitikia. Manake Mungu anaitikia tunapoomba. Usipoomba Mungu hawezi kuitika. Kama vile wewe usipoitwa utaitika. Watu si watakuona mwenda wazimu. Unatembea unaitika tu eh eh eh. Watasema zimeruka huko. Lakini tunaitika tunapoitwa. Unaona kabisa umesikia jina lako, lazima utageuka. Ni nani huyo ananiita? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunaposimama kwenye nafasi yetu na kuanza kuliitia jina lake, Mungu ninakuita kwa sababu ya jambo linalonikabili. Yeye anaitika, anajibu yale maombi. Ndio maana ya kusema niite nitakuitikia. Anaitika tunapomwita, na tunamwita Mungu kwa maombi. Usipoomba Mungu hawezi kuitika. Ndio maana watu wengi wanalalamika Mungu haoni, Mungu haoni. Lakini waulize, mnaomba? Mwanadamu anajua sana kulaumu, anajua sana kumbebesha Mungu lawama, lakini si mwombaji. Lakini tabia ya Mungu, anajibu maombi tangu mwanzo, anaitikia maombi. Ukiona kwenye kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alijua kabisa Sodoma na Gomora zinaenda kuchomwa, na kule Sodoma kuna ndugu yangu anaitwa Lutu na familia yake. Aliomba mbele za Mungu, anaenda mbele za Mungu kwa maombi. Kwa hivyo ukisoma, wengi wakisoma wanafikiri kwamba Mungu na Ibrahimu alikutana hivi, Ibrahimu akawa anamwambia Ibrahimu alijua kwa sababu malaika waliotumwa kwenda kuangamiza Gomora walipita nyumbani kwa Ibrahimu. Kwa Ibrahimu alijua kwamba safari ya hao malaika inaelekea Sodoma na wanaenda kuangamiza kwa sababu ya uovu wa ile miji. Lakini yuko ndugu yangu kule. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, akaenda magotini akaanza kumwomba Mungu. Ndio anamwambia Mungu, kama ukikuta watu 50 wenye haki utawaangamiza pamoja na wabaya? Mungu anaitikia maombi, anamwambia hapana, nikikuta wenye haki 50 siwezi kuangamiza wenye haki pamoja na waovu. Ibrahimu anasema hapana, nitajaribu tena, ukikuta 45. Akashuka mpaka 10. Ni maombi. Asingeomba Lutu angeangamia, lakini kwa sababu Ibrahimu alisimama kwenye nafasi yake akaomba Mungu muondoe Lutu kule Sodoma asiangamie na ule moto. Mungu alimjibu Ibrahimu. Wale malaika wakafikia kwa Lutu, na walipotaka kuchoma ile miji wakamuondoa Lutu na familia yake na mke wake, wakamwambia hata kama watoto wako wanawachumba huko nje, wawaambie watoke. Ni fadhili za Mungu kwa sababu ya maombi aliyoyaomba Ibrahimu. Tunapoomba Mungu anaitikia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya urejesho, unaangalia kitu gani kwangu Mungu alinipa na sasa sina. Wengine tulizaliwa na vipawa mbalimbali, maana Mungu ndiye anayetoa vipawa. Lakini kadiri ya ulivyozidi kusonga mbele, kidogo kidogo unaona vile vipawa vinafifia au vinazama, havitendi sawa na Mungu alivyokusudia. Wengine tulikuwa na vipawa vya kuomba. Ulikuwa ukikaa kwenye maombi una uwezo wa kuomba muda mrefu. Lakini leo ukiingia kwenye maombi hata dakika 5 ni hoi. Maana yake shetani ameiba ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposimama mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nilikuwa mwombaji, Shetani alikuwa hawezi kuingia kwangu. Mbona leo nashindwa kuomba hata masaa mawili, nashindwa kuomba hata nusu saa? Mungu, ninarejesha karama ya vipawa. Mungu anaitikia maombi, anakurejeshea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni maombi ya urejesho. Lakini sio hiyo tu, yako mambo mengi adui ameharibu kwenye maisha yako. Usipoomba maana yake umekubaliana kwamba yaendelee kuwa hivyo yalivyo. Kitabu kile cha Yoeli, Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25 mpaka 27. Kwa wale ambao mnahudhuria maombi ya katikati, mnaweza kuona kama maandiko yanajirudia, lakini ndivyo msingi wa somo ulivyo na unavyotutaka. Yoeli 2:25 mpaka 27 pale. Kitabu cha Yoeli sura ya pili 25 mpaka 27. Tumefika hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ahadi ya Mungu kwa wanadamu kwamba kurudisha vitu vilivyoharibiwa. Anataja tunutu na madumadu na palale ni roho za uharibifu ambazo leo tunaweza tukasema ni magonjwa yanayoharibu afya yako. Na wewe unapoumwa unakuta unatumia pato lako ambalo unapata katika mahangaiko yako ya kila siku au kazi zako za kila siku, unatumia lile pato badala ya kukusaidia kwa maendeleo yako unalitumia kujitibia. Kwa hiyo Mungu anasema nami nitakurudishia miaka iliyoliwa na tunutu. Maana yake unaweza ukawa umepita miaka mingi kwenye ukame, kila unachopata unapoteza, kila unachopata unapoteza, kwa sababu ni miaka iliyoliwa na nguvu za shetani. Mungu anaahidi kukurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anataja hivyo vitu vinavyoharibu. Anasema madumadu, tunutu na palale na nzige. Hawa wana tabia kama wakivamia shamba au wadudu wanaotajwa hapa, kama labda ni shamba la mahindi au ni shamba la mboga mboga, wakivamia wanakula ile mimea yote. Kwa hiyo kama ulipanda ukitarajia kuvuna, wakiingia hawa huvuni. Kwa hiyo hayo yapo yanaendelea kwenye maisha ya watu. Wanapambana sana ili avune apate kile anachokitaka, lakini unakuta roho ya uharibifu inakuja inaharibu pato la yule mtu, inaharibu biashara yake au kazi za mikono yake. Lakini Mungu anaahidi, nitakurudishia. Inawezekana unatembea kwenye miaka mingi ya kuharibikiwa. Unasema mwaka huu nitajitahidi, labda nitanunua uwanja. Mwaka huu nitajitahidi, labda nitajenga. Lakini kadiri unavyojitahidi ndivyo unavyozidi kuharibika. Kwa hiyo Mungu anataja ni roho za uharibifu zinatenda kazi katikati ya maisha ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaporudi kwake anasema nitakurudishia. Maanake unapoomba maombi ya urejesho, Mungu, nimetembea kwa miaka 5 nafanya kazi, lakini kama sifanyi kazi, kila ninachopata kinaishia kutibia, kila ninachopata kinaishia hivi na hivi. Mungu anasimama anakurudishia. Unaweza ukafanya kazi ndani ya mwaka mmoja akakufidia ndani ya miaka mingi ulioenda kwa hasara, ukajishangaa ndani ya mwaka mmoja umeweza kufanya mambo ambayo hukuweza kufanya miaka mingi iliyopita. Hiyo ndo kazi ya Mungu. Mambo ambayo umehangaikia miaka mingi anaweza kayarudisha ndani ya mwaka mmoja. Kwani si miaka mingi tulikuwa tunahangaika Tanzania? Lakini alitokea mfalme mmoja ndani ya muda mfupi, muhula mmoja tu, alifanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikubwa, na akaacha kwenye system mamiradi makubwa mpaka leo yanaendelea kutekelezwa. Mungu anafanya, lakini lazima tuombe. Lazima uombe, haifai tu kunungunika.
Wanadamu wanajua sana kulalamika kwamba hili mbona, hili mbona, na mimi nasali na mimi nafanya. So kunungunika ni maombi. Angalia kitu ambacho kinakutesa, kibebe kama kilivyo, nenda nacho mbele za Mungu. Umezaliwa mwanamke, uko ndani ya ndoa, mwaka unakatika hamna mtoto, mwaka wa pili hamna mtoto, mwaka wa tatu, beba hilo tatizo, nenda nao mbele za Mungu. Mungu, uliniumba mwanamke na ninakushukuru kwa kuniumba mwanamke, na kushukuru ukaniingiza na kwenye ndoa hii. Mungu, mbona kama mwanamke sipati mtoto na huu ni mwaka wa pili kwangu, na Mungu kisheria natakiwa ndani ya mwaka mmoja miezi 9 nipate mtoto. Kwangu kuna shida gani? Narejesha uzao wangu, narejesha kile kilichoibiwa ndani yangu. Kama shetani amechukua watoto, narudisha. Ameziba mirija, narudisha. Unapoomba vile Mungu anarudisha. Lakini unaridhika, unasema Mungu mwenyewe atafanya, au unameza madawa madawa. Shetani huwezi kumkimbiza kwa madawa madawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo kibinadamu tunaweza, lakini yako mambo anahitajika Mungu moja kwa moja. Ndio maana angalia, ukisoma Biblia tunamwona Hana mke wa kuhani Eli alienda kwa Mungu moja kwa moja. Alijua kabisa visa na mateso ninayoyapata kwa mke mwenzangu Penina, siwezi kumweleza mume wangu, hawezi kunisaidia. Siwezi kumwambia baba yangu, hawezi kunisaidia. Ninamhitaji Mungu moja kwa moja. Na alipoenda mahala patakatifu kule Shilo, akamimina moyo wake. Wakati wenzake wanasherehekea ile sherehe za mwisho wa mwaka, yeye amemimina moyo wake. Maandiko yanasema ni midomo tu ikawa inacheza. Maana yake alijua Mungu aliyeniumba mimi mwanamke na kunikutanisha na huyu kuhani anaweza kunirejeshea watoto. Nimechoka kweli na matusi ya Penina, lakini siwezi kumjibu Penina, mimi namimina moyo wangu kwa Mungu. Alipofanya vile, maandiko yanasema alirudi kutoka Shilo akiwa mwenye moyo wa furaha. Aliamini kabisa Mungu amesikia maombi yangu na atatenda. Na baada ya pale Mungu akampa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi yake katika bonde la Gerari, akakaa huko. Akakaa huko. Mstari wa 18 anasema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akakiita jina lake Rebothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Angalia, huyu ni mtoto wa Ibrahimu. Na Ibrahimu Mungu alimbariki kwa baraka zote, maana Biblia inasema Ibrahimu alikuwa mzee mwenye baraka za kila aina. Alikuwa na baraka za mifugo, baraka za wafanyakazi wa kutosha, baraka za kila kitu Mungu alidhahabu na fedha. Sasa Ibrahimu, kile kitendo cha kufariki, angalia, Wafilisti wakachukua kifusi na kwenda kufukia visima ambavyo Ibrahimu alivichimba, ambavyo mlisi alitakiwa vilisi ni Isaka. Pasipo sababu yoyote wakaenda wakavifukia. Na Isaka anajua kabisa kwamba baba yangu pamoja na kufa ameacha ulisi, ameacha mali. Kwa hiyo anaenda anachimbua vile visima. Anapochimbua maji yanatoka tena ya kububujika. Anasema wachungaji wa mji ule wanagombania yale maji, wanamwambia haya ni ya kwetu.
Sasa jifunze kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetoa kalama au vipawa ni Mungu. Na Mungu ni baba yako. Kama Isaka alivyokuwa anatakiwa alisi baraka za Ibrahimu, alisi mali ya Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu ni baba yake, analisi vya baba yake. Lakini wanainuka Wafilisti, Ibrahimu anakufa, Wafilisti wanakuja wanafukia vile visima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata ukiwauliza kwa nini mfukie wakati mwanae Isaka yupo, wasingeweza kukujibu. Ndivyo wanavyofanya watu wabaya. Shetani ndio adui namba moja wa maisha ya mwanadamu. Na Biblia anasema shetani ni roho. Huwezi ukamwona kwa macho haya ya nyama, ni roho. Na kwa kuwa ni roho, anaona maisha ya kila mtu kule rohoni kwamba huyu ni nani na huyu ni nani. Shetani anajua haya. Yaani watu waovu wanajua wewe ni nani na kitu gani Mungu ameweka mbele yako. Kwa hiyo wanachofanya wao kuondoa hawawezi, wanafukia. Kazi ya shetani ni kufukia. Na unaona anaweza kafukia baraka zako, anaweza kafukia maisha yako, anaweza kafukia vipawa, akafukia vitu ambavyo Mungu alikupa uje uishi navyo hapa duniani. Anavifukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Isaka alipogundua kwamba Wafilisti wamefukia, akaanza kufukua. Anafukua, alafu wale wale waliofukia wanagombania, wanasema hivi ni vya kwetu. Ndio maana wakati wa mahangaiko unapopitia mambo mbalimbali, watu wanakaa mbali na wewe. Lakini wakati unapofanikiwa, kila mmoja anajisogeza karibu na wewe. Wakati visima vimefukiwa, hakuna aliyekuwa anagombania vile visima. Lakini kipindi Isaka amekuja na kufukua vile visima vya babake, maji yakaanza kutoka tena, wanagombania tena, wanamwambia ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Sio nguvu za mwilini, ni nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vitu usipofukua hakuna atakayefukua. Mungu alikuwekea na adui amekuja amevifukia. Lazima usimame wewe mwenyewe, nenda mbele za Mungu, fukua. Unajua kabisa nilikuwa na kitu fulani, nilikuwa na nguvu fulani, nilikuwa na ujasiri, nilikuwa na vipawa, nilikuwa mtu wa kufanya vitu na vinatokea. Kwa nini leo siwezi? Maanake adui amefukia vitu vyako. Unajikuta tu ujasiri umeisha. Unajikuta tu ile nguvu ya kuchukua maamuzi kufanya vitu vinavyoonekana vyenye maana huwezi tena. Na wanasema kawaida tu. Sio kawaida. Kazi ya shetani ni kuharibu. Hapa angalia Isaka asingejua kanuni za kiroho, asingefukua hivyo visima. Alijua kabisa waliofukia ni maadui zetu. Wafilisti walikuwa ni maadui wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe adui yako ni shetani, kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo lazima usimame kwenye nafasi yako wewe kama wewe. Tambua nini adui amefanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Twende Mwanzo 31. Mwanzo 31 mstari wa kwanza mpaka wa 16 pale. Na kupeleka haraka ili tupate muda wa kuomba. Masomo haya tumejifunza sana katikati ya wiki. Unaenda wanake, unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama akiona huyu kichwani anawaza mume, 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 anasema ngoja namtafutia mume. Unaona kabisa lengo la huyu kuomba omba huku kusalisali nini, na anataka mume, mume, anasema ala. Ngoja tumpelekee mume. Kwa hiyo unapata mume ambaye yani mpole, mnyenyekevu, yani safi, anasema yani Bwana katenda, Bwana katenda. Ngoja muingie kwenye agano la ndoa. Siku ile mnarudi tu honeymoon, anakuambia Bwana masuala ya Yesu Yesu wako hapa mimi sitaki. He? Ndio nishakwambia mimi si mume, habari za Yesu Yesu hapa nyumbani sitaki kuzisikia. Na ukiangalia ushafunga agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji siku ya ndoa alikwambia agano hili mpaka kifo kiwatenganishe. Aliangalia haka kajamaa kanaombaomba ombaomba, shida yake nini? Ni mume, tafutia mume. Lengo la shetani tukae mbali na Mungu, na lengo la Mungu tuwe karibu na yeye. Ndio maana anasema mpigeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mungu anataka tuwe karibu na yeye, shetani anataka tuwe mbali na Mungu. Kwa hiyo kila kinachokuja kwako, kabla ya kufurahia, muulize Mungu, Bwana ni wewe.
Ni kweli niliomba nipe mume, huyu mume kweli ni wewe umemleta? Kama si Mungu atakwambia, kwa sababu hapa Yakobo si aliambiwa, kaambiwa mara ngapi kwamba ondoka, rudi kwenye nchi ya babako. Kama Mungu alisema, hata wewe atakwambia, kwa sababu Biblia anasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alisema, anasema leo. Atakwambia huyu sio wa kwangu, jamaa anataka kukutoa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni yeye atakwambia ni yeye, na mkiingia kwenye agano mtamwabudu Mungu, wewe na mwenzako mtakuwa watu wa ibada. Anaangalia hitaji la mtu ili amtoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mbingu na nchi na vyote unavyoviona ni mali ya baba yako. Na kazi ya shetani ni kukutoa kwenye vitu ambavyo baba yako amekuwekea. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi ya aina hii ya urejesho, shetani anapotoa, Yesu anarudisha. Ndio maana anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, uzima katika kila jambo. Yesu ana uwezo wa kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Lakini bila Yesu, bila kuwa na Yesu ni rahisi sana shetani kuondoa vitu kwako. Anaweza kaondoa afya, anaweza kaondoa amani, anaweza kaondoa upendo. Nashangaa mwanzo familia yenu mlikuwa mna maelewano mazuri sana. Ziko familia zingine kila mwisho wa mwezi wanakutana, wanajadili nani mwenzetu ana changamoto gani tumsaidie. Lakini adui akiingia hapo, vikao hivyo tena vinakoma. Mnaitana bwana, mwisho wa mwezi tunakutana nyumbani kwa fulani, ambia siwezi kuja mimi huko. Wewe sasa anajifanya siku hizi amefanikiwa, tayari adui kashaingia. Ukishasikia tu anajifanya amefanikiwa, tayari shetani ameshaingia. Na Biblia inasema katika umoja Mungu ndiko aliko amuru baraka. Mnapokaa kwa umoja kama familia au kama wanandoa, kuna baraka za Mungu zinawajilia. Mnapokaa kwa mafarakano, Mungu anakaa mbali na mafarakano. Leo familia nyingi ni mafarakano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa nyingi ni mafarakano. Kwa nini? Hizo ndo kazi za shetani, kuharibu. Kwa hiyo lazima unapoona tulikuwa mwanzo kama familia tuna umoja, tuna mshikamano, leo mbona hatuna ule umoja? Simama, simama kwenye maombi ya urejesho, mwambie shetani, nimetambua umeshaleta vitu vyako ndani ya hii familia. Huwezi kupitisha vitu vyako hapa, niko hapa. Ninaondoa mafarakano, ninarudisha amani, ninarudisha furaha, ninarudisha upendo. Utashangaa kidogo kidogo mnaanza kurudi, mnakuwa tena wamoja. Wengine watasema tu, tunashukuru Mungu sasa hivi tunaelewana. Kumbe kuna mtu amesimama ameomba. Lakini wote mkianza kulaumu tu, yani yule anajidai, yule anajidai, unakuta familia inapasuka, hawatembeleani, hawaonani, hawasalimiani, hawapigiani simu. Shetani anafurahia, Mungu anahuzunika. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuwafarakanisha, kuwatenga mkae mbali. Kazi ya Mungu ni kuwaweka pamoja. Ndio maana wenye Zaburi kwa anasema kaeni pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kuna kitu gani kwetu saizi tulikuwa nacho saizi hatuna. Kama amani ilikuwepo na leo hamna amani ndani ya ndoa, ndani ya familia, lazima usimame kwenye maombi. Kama mlikuwa na umoja na leo umoja hamna, lazima wewe mwenye kumjua Mungu simama kwenye nafasi yako. Mungu ni Mungu wa urejesho, atarudisha ile amani. Haijalishi mabaya yamefikia level gani, kwa Mungu yote yanawezekana. Anasema ukiamini yote yanawezekana. Naweza kusema kama mmoja alisema kwamba mchungaji, wewe haujui tu. Haujui sisi tunavyoishi. Yaani mimi mume wangu hawezekani kabisa, yaani hashauliki. Yaani kuna mtu anapitia mambo anafikiria kwamba hili kwa sababu kwake limekuwa gumu, anafikiri hata kwa Mungu litakuwa gumu. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana tuko tayari kwenda kurudisha vilivyoibiwa. Usimwangalie mwenzako kwa sababu mahitaji hatufanani. Amina. Mwenzako pengine anapita kwenye neema saizi. Lakini wewe jiangalie wewe, kitu gani adui amekiseta vibaya. Omba kwa kumainisha, omba kwa imani, utaona Mungu anafanya kabisa. Mungu ni Mungu wa kurudisha. Mungu ni Mungu wa kurudisha. Maandiko ni mengi, nimeachilia sana katikati ya wiki na nitaendelea kwa sababu sijalimaliza hili somo, nitaendelea nalo wiki ijayo. Simama kwa miguu yako.
Wameshikilia kazi, wameshikilia maisha, wameshikilia elimu, wameshikilia uzao. Warudishe, warudishe uzima, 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 uzima. Nguvu za Mungu zipite, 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 zipite. Wejiachilie tu mikononi mwa Mungu. Yesu mwenyewe anajua cha kufanya kwako. Jikabidhi mikononi mwa Mungu. Unaweza kufikiri uko sawa, kumbe sio. Nguvu za Mungu zipite hapo, zipite, zipite, zipite. Chochote kinachohusiana na maisha yako ambacho kuzimu wameshikilia, hata kama wameshikilia elimu yako, elimu ya watoto wako, wameshikilia kazi, wameshikilia uchumi, chochote kinachokuhusu ambacho Lucifer ameshikilia, nguvu za Mungu zipite huko, zipite, zipite. Katika ulimwengu wa roho hakuna mbali, mpaka kule bara, mpaka kule mikoani. Nguvu za Mungu zitembee, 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 zitembee. Mamlaka za giza zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa. Madhabahu walizozijenga pale nyumbani, naona madhabahu za ukoo kule nyumbani, kule nyumbani zinavunjika, zinavunjika kwa neno la Bwana. Madhabahu hizo zinavunjika, zinavunjika, hizo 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 zinavunjwa, zinavunjwa, zinavunjwa. Iko madhabahu inashindana hapa, iko madhabahu inapambana hapa, naivunja, naivunja, naivunja hiyo madhabahu, inavunjika, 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 ndio inakuachia, inakuachia, lazima ikuachie, lazima ikuachie, lazima ikuachie hiyo madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo. Wasiotaka ufanye kazi, wanakataa kufanya kazi, walikataa mwanzo usisome, saa hizi wanakataa kwa nini unafanya kazi? Hiyo madhabahu naivunja, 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 ndio, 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 inavunjika, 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 inavunjika. Walipambana ukiwa mdogo kwamba usisome, wamefanikiwa. Saa hizi unatafuta hela, wanapambana tena usimiliki. Yesu anaivunja, haijalishi ni mikoani, inavunjwa, inavunjwa. Maandiko yanasema Yesu akiwa enzini yote yanawezekana, yote yanawezekana. Yesu ameinuliwa juu yako, ameinuliwa juu yako, ameinuliwa juu yako, ameinuliwa juu yako. Hiyo inavunjika, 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 inavunjika. Ninapiga hiyo madhabahu.
Kuzimu iachie, giza liachie, mamlaka za kuzimu ziachie, mamlaka za giza ziharibiwe, ziharibiwe. Haki yako nairejesha, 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 nairejesha. Ndio, ndio, ndio. Shetani huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Achia mwanamke huyu, achia, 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 achia haki zake za mwanamke, achia haki zake za kimwanamke, haki zake za msingi. Unaziachia, endelea kumwombea, unaziachia, unaziachia. Falme za giza na majeshi ya pepo wabaya yanaharibiwa, yanaharibiwa mpaka kule mikoani. Navunja, navunja, navunja.
Anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha hiyo hali. Wameamuru magonjwa, kila unachokipata aishia kujitibia. Yesu anabadilisha, anabadilisha, anabadilisha. Ni haki yako kuwa mzima. Nguvu za giza toka! Ninakupiga ewe uchawi, ninakupiga ewe Lucifer. Ninakanyaga kule mikoani, ninakanyaga kule mikoani, mizimu ya ukoo naipiga kwa jina la Yesu. Mizimu ya mababu na mabibi naipiga kwa jina la Yesu. Inaharibiwa, inaharibiwa. Ndimi za moto zinashuka kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya ukoo naipiga, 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 naivunja madhabahu zenu kule mikoani. Vunjika kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Falme za kuzimu ziharibiwe, ziharibiwe. Peleka madhabahu.
Ikabidhi mikononi mwa Mungu, ni saa ya kufunguliwa. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu inene mema juu yangu. Nilipoingia mahali hapa iwe tofauti na vile nitakavyotoka. Nakataa uzito niliyobebeshwa na mashetani, nakataa utumwa ninaotumikishwa na nguvu za giza. Yesu niweke huru, Yesu niweke huru, Yesu niweke huru. Ninataka niwe huru, naomba niwe huru. Nifungue sasa, nifungue sasa, nifungue sasa, nifungue sasa, nifungue sasa. Nguvu za giza ziniachie.
Tulia mbele za Mungu.
Nguvu za Mungu zinapita ndani yako, zinapita ndani yako.
Ufalme wa mashetani
ulioshikilia maisha yako unaharibiwa, unaharibiwa.